Somo: ufugaji wa kuku wa nyama. Je, unamjua kuku broiler? Nipe sikio. Mr. Kata Kuku Farm, fahari ya mfugaji, nilijifunza nifundishe na wengine. Moja, utangulizi. Ufugaji wa kuku wa nyama ni moja ya miradi ya kilimo biashara inayokua kwa kasi duniani. Kuku wa nyama huitwa broiler na wana sifa ya kukua haraka ndani ya wiki 5 hadi 7 na hufugwa kwa lengo la kupata nyama kwa muda mfupi. Mbili, faida za ufugaji wa kuku wa nyama: hukua haraka na tayari kuchinjwa baada ya wiki 5 hadi 7. Soko lake ni kubwa, migahawa, hotels, masherehe na kadhalika. Mahitaji ya ardhi ni madogo ukilinganisha na ufugaji wa wanyama wakubwa. Unaweza kuanza kwa mtaji mdogo na kupanuka kadri muda unavyoenda. Tatu, vitu muhimu vya kuzingatia kabla ya kuanza. Soko: fahamu wateja wako mapema, maduka ya nyama, supermarkets, wako binafsi. Mtaji: bajeti ya kununua vifaranga, chakula, chanjo na vifaa vya banda. Mazingira: banda liwe na hewa ya kutosha, salama na rahisi kusafisha. Elimu: kujifunza kuhusu magonjwa, lishe na usimamizi wa kuku ni muhimu sana. Nne, mahitaji muhimu ya mradi wa kuku wa nyama. Banda. Banda liwe na sakafu ya zege au udongo ulionyunyuziwa chokaa. Lijengwe mahali pasipo na upepo mkali au jua kali sana. Liwe na madirisha au nafasi za kupitisha hewa. Eneo la banda kuku 10, 12 kwa mita ya raba moja. Vifaranga. Nunua vifaranga kutoka kwa wazalishaji wanaoaminika. Kagua afya ya vifaranga kabla ya kuwapokea. Angalia macho, miguu na migunuro yao. Chakula na maji. Tumia chakula bora kilichotengenezwa maalum kwa broiler. Starter mash wiki 1 hadi 2, grower mash wiki 3 hadi 4, finisher mash wiki 5 hadi 7. Maji yawe masafi, yasiyokosa na yaliyowekwa dawa kama vitamini. Chanjo na tiba. Tumia ratiba ya chanjo ili kuzuia magonjwa kama gumboro, Newcastle, coccidiosis. Hakikisha banda ni safi kila siku, epuka msongamano wa kuku. Tano, ratiba ya kuku wa nyama wiki kwa wiki. Wiki, kazi muhimu. Moja, pokea vifaranga, toa joto la kutosha, wape chanjo ya kwanza. Mbili, endelea na starter feed, angalia afya yao kwa makini. Tatu, anza kuwapa grower mash, wape chanjo nyingine. Nne, safisha banda vizuri, ongeza nafasi kama wamekuwa zaidi. Tano, wape finisher mash, anza kutafuta soko la kuuza. Sita hadi saba, uuzaji wa kuku. Weka rekodi ya faida na hasara. Saba, changamoto zinazowakumba wafugaji. Magonjwa, hasa kama chanjo haijatolewa ipasavyo. Chakula feki au kisicho na virutubisho. Maji machafu au kukatika kwa umeme kama joto linatolewa na incubator. Kukosa soko au kuuza kwa bei ya hasara. Nane, mbinu za mafanikio. Weka rekodi za gharama na mapato. Fuata ratiba ya chanjo bila kuruka. Zungumza na wataalamu wa mifugo, veterinary officers. Jiunge na vikundi vya wafugaji kujifunza zaidi. Tisa, hitimisho. Ufugaji wa kuku wa nyama ni mradi wa haraka wenye faida kubwa kama utazingatia usafi, lishe bora, chanjo sahihi na utafutaji wa soko. Uhitaji wa nyama ya kuku unaongezeka kila siku, hivyo ni fursa nzuri kwa vijana na wajasiriamali nchini. Kwa ushauri au maoni 0713496043.
Mr. Kata Kuku Farm, suluhisho la ufugaji popote duniani nimekufikia. Wakati wako ni sasa. Subscribe, like, comment, share ili ujifunze na ufanikiwe na Mr. Kata Kuku Farms. Asante.